Bila hivyo atakuwa atakaa sana kule. Sasa
Oya.
Asubuhi mapema sana
Ndio. Sasa ndio ushaamka. Sasa hizi mtu mpaka alale mpaka saa hizi asubuhi yote jua linawaka saa hizi saa 2.
Na yule bwana Tawile mimi namjua ndugu yangu. Maana kuna changamoto hii ndugu yangu kuuliza.
moja
Na mwenyewe unaijua changamoto hiyo kwa ndugu yetu Tawile hii. Kumbuka mkewe ana mimba. Kwa masuala ya kuamka asubuhi mapema kwenda shamba inakuwa ngumu kwake.
Hilo ndio tatizo, lakini tutajitahidi maana lazima tupambane Unajua kazi zetu za kijijini.
kabisa. Yeah. Bwana ndugu yangu Kwiza.
Aha.
Binti nilikuwa nakwambia si ndio huyo? Ambaye anaitwa Wanda, si ndio? Dada mambo?
Poa.
Mzima? Bwana ndugu yangu, ile jambo nilikuwa nazungumza kila siku kuhusu binti na natumai ni yeye. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie tu kitu fulani. Mwenyewe unajua bwana ndugu yangu Kwiza.
Unajua Mtambo, wewe ni rafiki yangu wa muda kweli.
Naelewa kaka.
Tena rafiki yetu hujaanza jana wala leo. Lakini hilo swala ambalo la kusema mimi nimfuate Wanda, nianze kuongea naye sijui akukubalie wewe. Wewe mwenyewe mwanaume pambana naye. Afu malizane na wenyewe. Mimi swala hilo siwezi.
Ah, ndugu yangu Kwiza. Kwa hiyo unanikacha kihivyo, si ndio?
Hapana, sijakukasha ila isipokuwa kwamba yani hilo swala kwangu litakuwa zito.
Okay, fresh, hamna shida lakini ngoja nimalizane naye.
Poa.
Nipe kama dakika 5 tu hivi nakuja, natokea hapo ndugu yangu.
Hapana noma. Poa.
Mambo vipi?
Safi, umemaliza?
Ah, bibi Wanda. Okay, sikia vipi lakini mzima?
Umeona hiki kichwa hiki? Sio gogo hili.
Wanda. Sawa lakini hamna shida ila Wanda, mimi niko na shida kitu hichi kimoja tu.
Fanya haraka. Na mambo mengi ya kufanya.
Ah, mbona mkali hivyo tena bibie eh?
Mtambo, muda Mtambo.
Ndugu yangu Kwiza nakuja, usijali nakuja. Kama dakika 5 hivi nakuja ndugu yangu. Sio na shaka. Ila Wanda, sikia ndugu, sikia dadangu. Mimi kwa shida kitu kimoja tu yani na ushaelewa lakini bwana Wanda.
Sawa, nakusikiliza.
Ah, sawa. Ah, bibi Wanda. Okay, sikia. Mimi shida yangu kwa tuwe katika mahusiano tu, mimi na wewe tuwe kwenye mahusiano. Maana nimezunguka katika hichi kijiji, nimepita pita kote njiani kote, yani nikizunguka kijijini yani sijaona.
Umeamka mfanya kazi gani?
Hapa ndo naelekea shamba, lakini naenda kumcheki ndugu yangu Tawile hapo tuingie shamba.
Bado unanichelewesha muda wangu tu hapa ujue.
Wanda.
Nina kazi nyumbani, nimeacha watoto hawajatokea asubuhi. Kwa hiyo unanisimamisha hapo, unakuwa unanigandisha tu hapo.
Ah, Wanda. Ila Wanda. Nisikize basi Wanda. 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 E bwana ndugu yangu Kwiza.
Sasa mke wangu, unaenda kwenda shamba. Sawa? Mimi niende shamba tukafanye kwa sababu shamba bwana hakuna viwanda.
Basi sawa mume wangu sasa, lakini mimi ndo nilikuwa napika uji huko ndani. Ungesubiri kwanza unywe ndo uende.
Aha, mke wangu uje kunywa upate nguvu. Mimi mumeo acha nikapambane. Wanaume tumeumbwa kwa mateso. Uje kunywa wewe mke wangu ndani. Nakupenda na kuhitaji pia mke wangu upate nguvu, uwe salama kabisa na hali yako uliokuwa nayo. Kunywa uji wewe mke wangu.
Basi Mwenyezi Mungu akutangulie huko unakoenda, maana huko mnakoenda mimi sijui. Mbali pia, maporini kuna wanyama, kuna manyoka makali, yani kuna kila aina ya mali asili. Kwa hiyo wewe ni makini tu huko mnakoenda mume wangu. Maana mwenyewe si unajua hali nilionayo sasa hivi.
Mimi najua mke wangu, najua unanipenda pia unanihitaji mumeo. Kwamba unataka mimi niwe na amani ili niendelee kuwepo. Huyo mke wangu ndo tu shaka. Mimi nitakuwa najilinda, nipo salama kwa sababu mimi siko peke yangu. Sawa, nipo na wenzangu. Kwa hiyo lengo tu tukapambane. Umeona? Mtambo na Kwiza. Lengo tu wapi? Shamba. Kwa mke wangu wewe baki na amani hapa. Sawa? Basi baadaye mke wangu. Usijali.
Jomba.
Ah, mjomba kwema?
Mjomba.
Safi, shikamoo mjomba.
Haba kwema kabisa.
Kwema, karibu.
Haya, asante.
Mbona mbali?
Ah, naenda shamba hapo.
Mapema hivyo?
Ah. Na ngedele akisema ngedele nyawa. Naweza kalima zao.
Haya bwana. Sawa, baadaye bwana. Tupo. Yesu unipendaye kwa Ah, shemu huyo.
Odiumu. Niambie.
Safi, mambo.
Afu nakuona upo.
Ah, nipo tu shemu wangu, karibu.
Asante. Mzima lakini.
Ah, si jambo, sijui uko tokako.
Uko njema tullah akbar.
Mama jambo.
Mama mzima. Sio nini. Vipi bwana mkubwa nimemkuta?
Ah, kakako katoka kaenda shamba mara moja.
Ai.
Lakini sidhani kama atachelewa, atawahi.
Kuna shida. Mama yuko na mahitaji kuna. Unajua mgogoro wa shamba la bondeni ule? Sasa wale jamaa wale mjini wamekuja.
Ah, ndio.
Sasa ndo akaniambia kamuite kakako tuje kuzungumza kidogo.
Ah.
Ya, kama hayupo sasa cha kufanya hapa akija fanya juu chini, yani hata askari yani aje kule bondeni tukazungumza tujue tunafanyaje.
Ah. Basi usijali, akija mimi nitamuelekeza.
Basi sawa, mimi bwana sio mkali sana na kuanza mbaazi zako anza kuichambua chambua.
Shemu hizi dakika 2 sasa, unajua hapa kijijini yani kuni nikiweka kuni dakika 2 3 nyingi tunakula hapa kitu kama gesi yani. Kweli nakwambia shemu.
Kwanza mimi sijua mambo hayo tunayapandi mpaka nipate vitu vyangu.
Unapenda mwenyewe.
Basi sawa, akija mpe taarifa.
Haya shemu wangu, si tupo.
Haya.
Haya bwana.
Naona unaandaa.
Eh bwana, sinaelewa tena kijijini hapa.
Mwenyewe.
Haya.
Ngoja. Sikia. Nje hapa.
Hivi hamna shida.
Sawa. Sababu safi safi mwanangu.
Njia zenyewe hizi.
Njia ngumu bado wewe hiyo.
Mengi. Sawa.
Ndio.
Pita njia hii hapa.
Hapa chini hapa.
Hapa chini hapa kuna mbuyu. Kuna no. Kuna mchikichi. No, kuna mfenesi.
Fenesi wewe.
Ehe.
Pembeni hapo kwenye shamba la binani huyu bibi Mwangula huyo.
Aswa.
Ndio.
Kula kona kuna mbuyu pale.
Ndio.
Sawa. Pale kuna mtu pale wa nini ule? Uangalie je umeangushwa bado? Kama hujaangushwa pale pale angusha ule mti ukate kate vipande ndo mkaa wenyewe wa leo huo.
Hamna shida ndugu zangu, imeisha hiyo.
Sawa. Mimi na Kwiza tunakula njia yuko hapo kuna mkuyu kati hapo.
Hapo kati hapo ndio.
Ehe. Pia tukashambulia uishe faster, tukate mkaa tupange.
Hamna shida hiyo.
Sawa.
Imeisha ndugu zangu.
Hata uoga.
Ah, uoga nini ndugu, wakati ndo kazi zetu hizi.
Pambana.
Ah. Kaka, hiyo nimeipenda hiyo.
Sawa.
Poa poa ndugu zangu.
Unajua Kwiza?
Ndio.
Kwa uvivu wa mtambo ilibidi muda huu afike hapa atuambie mti kashaukata pia ametia kwenye tanuri.
Ndio.
Lakini mpaka muda huu tumekaa muda mrefu wote hapa hajafika. Maana yake nini kama hivi?
Ah, mimi simuelewi. Lakini inabidi tumvumilie, labda kutokana na ule mti labda umekuwa mgumu. Ila ataumaliza, ngoja tumsubiri kidogo.
Kama ni magumu si aje hapa tuwe taarifa tujue kinachoendelea. Mti mgumu njoo tuambie wenzako. Si mbona tumekata mbuyu wote tumekata wote pale. Na umesha wote. Umeingia kwenye tanuri. Sasa inakuwa je yeye akae achelewe muda wote huo? Yaani anatukosea kwa sababu hapo pia utapanga mkaa, utakaa kwenye tanuri. Alafu mkaa ukitoka tugawane wote magunia sawa. Yaani anatukosea.
Tawile, Tawile.
Naam.
Ah, vipi bwana?
Niko sawa, niko sawa.
Ah bwana. Kweli upo sawa?
Najinyosha kidogo. Niko sawa.
Au jiti kubwa sana ile imekuchosha?
Uchovu baba, uchovu.
Wewe mwanaume kaza mwanangu.
Kwa hiyo anatakiwa yule jamaa muda huu aje hapa atuambie kinachoendelea. Kama haji kutuambia.
Tawile. Vipi?
Niko sawa.
Uchukulie maji.
Hamna Kwiza. Basi kama atakuwa kimya sana tumfuate alipo. Mtambo.
Ngoja tumsubiri kidogo.
Sawa, sababu bila hivyo atakuwa atakaa sana kule. Sasa
Oya.